Kwani niko wapi?
Tulia kwanza.
Yo, Risa, rada nini ili happen?
Nilikuwa na hela, but toka hapo sikumbuki nini ili happen next.
We, tuliachania kwa balkoni yenyu, so usiniweke kwa stori yako.
Mlikuwa mnafanya nini kwa balcony huyo boy?
Awe niache.
Bro, acha kuleta drama ndani ya ingine, acha tusolve hii kwanza.
Acheni atulie kwanza, ukumbuke kama atakumbuka kitu ndo atuelezee.
Eh, for now,
Sasa
mwanaume ni mbele.
Shika. Nasikia siku hizi namwaga pesa kumwaga. Na hakuna zoezi zinanifikia. Ama uliniacha na sijui.
Wewe tulia kwanza na Roy. Plus hukunipendea do na ikuwa kwa akili yangu but shika.
Enyewe ni kweli vile wanasema. Yaani ni kuingia tu kwa mfuko shika. Nashtuki.
Enda ukabaie Roy matunda.
Namtafutia kwa nini mtoto wangu? Mwanaume ni jasho. So, ang'ang'ane kama wewe.
Okay. Sawa. Acha niende hivi. Unajua shughuli ni mingi, masaa ndio machache.
Tajiri.
Round two, round two. Poa eh?
Round two tukipatana uniongezee.
Ni sawa.
Because ishi.
Huko ndo uliona mtupe boy wa wenyewe.
Kwani ulikuwa unataka nimpeleke wapi?
Ungempeleka hata kwake.
Ndio nionekane ama nipatikane, si ndio? Hivyo ndio ulikuwa unataka. Kama umetosheka na doa niambie.
Zii, but ulimtupanisha kaa takataka msee.
Sasa fanya hivi. Next time mwende utambeba.
Mi nitatoa wapi nguvu ya kubeba mtu?
Then never question me, okay?
Bora kazi imefanyika. Sina worries.
Uko hapa kazi ni kuzunguka tu na wanaume wengine washatafuta pesa kama hakika. Yaani wananuka pesa.
Mimi ile kidogo niko nayo inanitosha, na kwa hivyo wacha kunipigia makelele.
Hivyo ndivyo wanaume wamesota wanasemaga.
Uko na ngapi wewe?
Huyu ni wewe? Cheki pesa. Nikununulie matunda ama?
Nimekuitisha.
Hata nilikuwa nimesahau, nafaa kukununulia dawa za kuongeza nguvu.
Funga mkebe, nitakufunika uamke next year.
Sikuwa na ubaya.
Wewe kuja hapa. Oh, unataka kunikimbia si ndio? Aya, kimbia tu, nani ako na mbio? Kimbia.
Hata sikuwa na hepa. Kitu fulani nilikuwa nimesahau na huko.
Eh, haya, mimi si mtoto nidanganye. Hebu niambie ulikuwa wapi jana?
Huko mimi sirudi. Huwezi ni treat kama mtoto na bado una expect nirudi kwako.
Sasa sikiza nikwambie. Utakaa na mimi whether you like it or not. Unajua umebakisha siku hii? Angalia moja. Unaambia ulipeleka wapi do zangu?
Si utashindia kunikumbusha. Au nitakutafutia pesa zako.
Unafikiria unaenda wapi? Hebu rudi huku. Unaenda wapi? Hebu tuende.
Usikii ana ananiambia tuwezi achana juu ati niko na doo yake.
Ai, kwani ulikuwa umesotaje mpaka ukakopa mpoa wako do?
Zii, alikuwa ananitumia doo lakini hakuniambia ni invest. So mimi nilipiga tu nazo sherehe.
Nikuulize, kwani zilikuwa how much?
Alikuwa ananitumia 20K kila month.
20K.
Ai, hebu kuwa serious.
Na vile life yako unaishingi kaa joke.
Vile Kika anapata domob hivi, si muinvest itawasaidia in future.
Wewe umeinvest ama kazi yako ni kukimbizana na Kika kama jogoo na mwere?
Sikuwa na ubaya.
Ha, wewe na ubaya ama uzuri, mimi hainihusu. Plus niye ndo anatafuta. So let him spend. Okay? Ndizo zingine zipate space.
Ilikuwa tu idea juu Libra wenyu anakuwa.
Nani alikwambia ikikuwa mkubwa atateseka? Ama ulienda future na ukarudi, eh? Oya, cheki hiyo idea yako pelekea watu wa kwenu. Umesikia?
Chana na life yangu, mimi hata sijui nawaambia nini. Kwanza wewe Jero umeshindwa kuhandle hela. Hadi unasaidiwa na Kika.
Ah. Usianze matusi.
Mbona Koki unajamu ukiambiwa ukweli?
Mimi sijajamu bana. Sijajamu.
Kwa mimi nimeshangaa kwanza kulingana na vile ya jamaa anaishi huku.
Ah. Ingekuwa mimi ningekuwa tu na
Umefanya tu maplan maplan, sina kujua wewe.
Shida ni yako niambia ni invest bana. Ningefanya aje hata kama ingekuwa ni nyinyi.
Kwani kila kitu ni lazima uambiwe?
Mngedu aje? Mngedu aje? Si mngepiga tu sherehe yenu safi na huu.
Kila vitu zingine vitu zingine
Lakini haina shida, tutaendelea tu kupiga sherehe. Enda tu ulete sasa zingine. Hapo kwa kuachana sasa ni story yenu.
so, sherehe nayo tutapiga.
Sherehe tunapiga bana.
Ah.
Ile damu ulinipea last time ilimatch na marabu fulani. Anatoa pesa za maana. So ni sisi tunafaa tumpime, kaa kila kitu iko sawa, tutatajirika.
Ukweli?
Yeah. Nilikuwa blood group AB na ni rare kupatikana.
So you mean you are that lucky?
Lucky enough to be called millionaire.
Sawa, acha niende hivi nipange vitu fulani then I'll update you.
No worries.
Kika, I want us to meet.
Nipatie doo yangu na usiniambie hujalipwa.
Niongeleshe kama bosi wako. Na pesa kidogo sikupatie kiburi. Sawa?
Nipatie
Unataka how much?
10K.
Peke yake. Shika 20.
What?
Unashtuka nini? Kwani hujai pesa kama hii?
Yeah. Hiyo unakumbuka ile nini tulifanya last time pale?
Naikumbuka vizuri sana.
Roy, tu ukaoshe vyombo.
Leo si mimi naosha.
Tunabishania nini? Wewe utaosha ama uoshi?
Ai, bro, unaongelesha hivyo na dem?
Nimekuuliza advice. By the way, achana na relationship yetu. Babe 20.
Eh? Ai, hii ndio itanionyesha mambo. Eh. Sawa basi. Endeni.
Acha kuniangalia hivyo. Fanya bidii, next time nikuomoshe.
Umenishtua like unaweza nipea 20K cash bila kushtuka.
Siwezi kurusha dondogo kama hii. Wewe fanya bidii ndio ukuwe boss lady wa hii mtaa.
Wewe kimbia tu ezifa tutaipatana. Ujue ipo siku tutakutana tu.
Sasa imekuchanganya mpaka unajiongelesha tu.
Zii.
Na ni nini unajiongelesha kaa chizi?
Hapana, ni kachiwa kangu fulani kananiepa.
Yaani pesa kidogo ushafuga chiwawa Nairobi.
Hebu achana na hiyo Risto. Nilikuwa naulizia ile damu ya last time.
Iko na nini?
Inahitajika very urgently.
Sawa, nitakuletea.
Zii, nataka kuona asset kwanza before tupeleke soko, nione kama ako healthy. Alafu ndo tutajirike.
Haya, leta za macho.
Kwani nakulipa kuona binadamu kwani amekuwa mnyama ako kwa paka?
Kama hakuna za macho, wewe lenge hiyo story.
Sawa, acha nikuwekee.
Sawa.
Ndo hiyo, zimekuja na tupatane ile plot jioni, sawa?
Sawa, keep time. You know time is money.
Na tu kumalizana. Mlikuwa mnafanya nini na Risa?
Nilikwambia story ilisha asubuhi, so stop this drama.
Which drama? Nikuuliza ukweli, nimeanza drama.
Okay. Let me ask you a question. Between mimi na Risa, who do you trust?
Of course ni wewe.
Na sasa unanibo?
Sawa, nimeacha.
Thank you.
Sasa wewe lazima tu ungeniaibisha mbele ya Jero.
Jero ni nani kwako?
Si rafiki?
Na mimi ni nani kwako?
Mtu wangu of course.
Ni either unisikize mimi ama uwasikize wao na uende ukawaoe.
Kila time lazima tu uongee vibaya.
Nitaongea vizuri ile siku utanifanyia ile kitu.
Siku moja nitafinya hiyo kitu yenye unatakanga mpaka ushangae.
Ile siku utaacha ku behave kama mama. Unaongea tu lakini ufanyi.
Sasa wewe.
Sure, nimemaliza.
Mbona huyo anakata? Ama ako kwa ngori? Ama alikuwa ananing'ora? Ni nini?
Yaani hadi ushaanza kujiongelesha.
Nani? Acha kunipima bangi. Unajua nimekuwa hapa toka saa ngapi? Alafu na huyu nani umeleta? Unajua busy takai watu wengi. Ni nini sasa?
Tulia. Naya, this is Kika. Kika huyu anaitwa Naya na ndio upima zile asset before ziende soko.
Poa.
And the doctor yule yana alikuambia about.
Mimi ndio niliwa introduce na nikamaliza. Si tumeonjeka tukaona hii asset ndio tupeleke soko.
Haya, sawa. Alafu unajua mnafaa kuwa smart kwa street. Wapi hata matunda? Hamwezi enda hivyo. Hamwezi enda kuona asset mkiwa hivi.
Oh, hata tupitia wa kibandasi.
Sawa, tuende.
Only on M and GZ TV.